Njia ya kweli na asiende. Mateso ya mapenzi utakosa mpaka usingizi. Kuna wengine walikuwa wazima, leo ni machizi. Mapenzi ni ugonjwa usio na tiba kama VVU. Umewaua wengi na wengine wamelazwa ICU. Samsoni aliuawa kisa mapenzi. Upendo unatesa, ukipenda unakuwa mshenzi. Hata kulogwa mwingine atapigiwa simu. Mapenzi haya ni kama yameingiwa na wazimu. Ukimwamini mtu umefanya mistake, bora umwamini Mungu riziki huwezi make. Mapenzi fumbo na aliyefumbiwa hana jibu. Ukweli wake unaboa, uongo unafurahisha kila siku. Uongo unafurahisha kila siku.
Aya mapenzi kwangu ni kitu gani? Nishawahi pendwa sijapenda, nipa vihumu au sumu. Hey, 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 ni kitu gani? Aya mapenzi kwangu ni kitu gani? Nishawahi pendwa sijapenda, nipa vihumu au sumu.
Ti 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 ti. Kitu gani?
Hey, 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 ni kitu gani?
Usiwe unatamani mahusiano, huyo unayemtaka kwanza weka naye maelewano, usije ukakurupukia ukarukia utakufa, au ujenge ukuta kwa kuzembea kuziba nyufa.
Kitu gani?
Mapenzi hayana mwalimu wala mwanafunzi, hayana somo darasa wala mkufunzi, hayana huruma japo ukiyapatia matamu, yanakondesha mpaka kula yanakunyima hamu. Ukipenda penda, ila jua kuna kuachwa, ukipendwa pendeka, ila jua utaachwa. Ukipata nafasi ya kufurahi naye furahi naye mpaka kesho, ila jua chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho. Asichukulie poa kisa umempenda na anajua. Thamini utu wako, mwacha ende akizingua, usiruhusu akakutesa, mwisho wa siku atakuua. Wewe ni huo, watakupenda wengi ukichanua. Wewe ni huo, watakupenda wengi.
Tia.
Mapenzi kwangu ni kitu gani?
Kitu gani?
Nishawahi pendwa sijapenda,
Hey.